Baadhi ya wawekezaji wa mitambo ya kuchenjua madini ya dhahabu waliokuwa wamewekeza jijini Mwanza na kulazimika kuhamishia mitambo yao mkoani Geita wamelalamikia ukosefu wa umeme wa uhakika, ambapo wanalazimika kuwasha mitambo hiyo kwa kupokezana kutokana na umeme kuwa mdogo. Wawekezaji hao wamelazimika kuhamisha mitambo yao kufuatia agizo la serikali la kutosafirisha kaboni yenye dhahabu. Wametoa kilio chao mbele ya Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani. Mwenzetu Esther Sumira anatuarifu zaidi.
Wameyasema hayo kwenye makabidhiano ya transfoma 7 zenye uwezo wa kufua umeme megawatts 2 zilizokabidhiwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani kwa mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel baada ya kutembelea moja ya mitambo ya uchenjuaji dhahabu.
Wengine watu walikuwa wamezima mashine kwa sababu umeme ulikuwa ni mdogo, mkiwasha wote ina maana umeme unashuka mpaka 1150, 155 ambapo uzalishaji unahitaji 210, 230.
Mteja akija kuchenjua dhahabu isitoke yote, inasababisha kusema labda mashine hazimalizi dhahabu, lakini tatizo linakuwa ni la umeme.
Wateja walitakiwa kusubiriana ili mmoja ashushe mzigo mwingine apakie. Kwa hiyo ilikuwa inaleta shida, watu walikuwa nalia kwa sababu gani imetuzuia kwenda Mwanza na umeme hamna.
Mkuu wa mkoa wa Geita amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kulazimika kuwasilisha kilio hicho kwa Waziri wa Nishati ili serikali isiendelee kupoteza mapato hasa kwa wachenjuaji wa dhahabu kwa sababu ya umeme.
Huwezi kuamini, kwa miaka 6 wastani wa dhahabu kwenye mkoa wa Geita ulikuwa haufiki kilo 1, ilikuwa haifiki. Lakini tangu mwezi wa 6 tumepata zaidi ya kilo 100. Mpaka hapa tunapoongea bwana, madini tuna kilo ngapi mpaka jana? 50 na ngapi mpaka jana kama sio 60? 67. 57. Tuna 57.
Aidha, Waziri Kalemani ametembelea eneo lenye ukubwa wa ekari 4 lililopo mtaa wa Mpomvu kata ya Mtakuja halmashauri ya mji Geita linalotarajiwa kujengwa kituo cha kupozea umeme utakaotoa umeme Bulyanhulu Ilogi umbali wa kilomita 50 hadi eneo hilo, mradi unaotarajiwa kugharimu dola za Kimarekani milioni 23.
Mradi huu, wameeleza wenzangu, utakuwa na jumla ya megawati takriban 98 megawati. Mahitaji kwa sasa ya mkoa wa Geita, mahitaji kwa sasa ni megawati 8. GGM wametarajia wana takriban megawati 28, kwa jumla 36 hivi. Lakini tunajua Geita inapanuka, umeme unaohitaji leo hautabaki hivyo. Ndio maana sisi tumejiongeza kama serikali.
Mradi huo utakaotekelezwa na kampuni ya CMC kutoka kwa raia wa China unatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu na kukamilika Mei 2019 na unatarajiwa kuvinufaisha vijiji 11 maeneo ambayo umeme utapita, na kwa mtaa wa Mpomvu patakapokuwa na kituo hicho wananchi 1422 wataunganishiwa nishati hiyo kwa bei ya rea ya shilingi 27,000. Esther Sumira, Azam News, Geita.